Wewe ni mwanamke uko jikoni, unapopika kitu lazima uongee nacho. Kama hujaongea nacho, lazima kile chakula kitoke na hitilafu.
Kama unavyofahamu, kwa muda mrefu nazi imekuwa ikitumika kama kiungo muhimu cha kuungia mboga na kupikia vyakula kama mhogo pamoja na wali. Lakini katika jiji la Tanga matumizi ya nazi yamepata sura mpya kabisa. Leo hii nazi si kiungo cha chakula pekee, bali imegeuka kuwa kinywaji kinachovutia na kupendwa na wengi. Kupitia ubunifu huu, wakazi wameweza kuongeza thamani ya nazi na kuifanya kuwa zaidi ya ilivyozoeleka. Nafisa Mohamed anatueleza kwa kina safari ya nazi kutoka kuwa kiungo cha chakula hadi kuwa kinywaji kinachoburudisha na kuleta fursa mpya za kiuchumi kwa jamii.
Mimi ni mbunifu kwanza, wa mavazi. Nilipotoka kwenye ubunifu wa mavazi, yani ni mtu ambaye napenda kuangalia kitu gani kitakachonifanya nipate soko. Tukianza kwenye nazi ambayo ndio chai ambayo ndio ubunifu ambao nilokuja nao. Chai ya nazi nilivyoianza ilinisumbua. Kwa sababu mtu hata akifikiria chai ya nazi, nazi kwanza ukimimina wewe mwenyewe utasema hii ni chai ya maziwa. Lakini sisi hatutii maziwa. Na ukitaka kujua kama hatutii maziwa, mtu akiwa na allergy ndio hapo utakapojua kwamba bwana ile chai imenidhuru. Na wengi wakija naogopa kwamba chai ya nazi nikiinywa kwa sababu ni kitu cha ni tui la nazi labda litaniumiza tumbo. Hapana, tui la nazi lile haliumizi tumbo kabisa. Na yani uzuri ukija ukiinywa ile chai, yani mara ya kwanza kabisa ile chai ilivyoinywa, watu wengi walikuwa wanasema chai ya nazi, chai ya nazi kweli, kuna chai ya nazi kweli? Lakini kwanza yani chai ya nazi ni kitu ambacho ni adimu. Yani ni kitu ambacho tumekuja nacho yani kipya kabisa. Na chai wengi wamepita huko. Chai zinapikwa huko, zinafanywa nini, yani zinaona kwenye mitandao. Lakini kwa kiasi kikubwa watu wanatia maziwa. Sisi hatutii maziwa kabisa. Na ukipika lazima useme na chakula. Yani ile chai unasema nayo. Kama hujasema nayo tu haiwezi kukaa. Yani ukipika kitu chochote, wewe ni mwanamke uko jikoni, unapopika kitu lazima uongee nacho. Kama hujaongea nacho, lazima kile chakula kitoke na hitilafu. Mtu mwingine anakwambia, utakuta mtu kapika ugali tu na bamia nini, lakini akila na ladha. Kwa hiyo ukinywa chai ya nazi lazima utaisikia ile testi kabisa ya nazi. Sio kwamba tunatia flavor ya nazi. Nazi tunazozitumia ni nazi fresh kabisa zinazotoka nani sokoni. Tunanunua sokoni, tunakuna na kisha tunapika chai. Sisi chai zetu ni za matunda tu. Lakini kama utataka maziwa basi tutakufanyia tu kama fair kwamba mgeni wetu amekuja, lazima tufanye nini? Tumkirimu.
Yeah.
Ehe, kwa sababu sisi kazi yetu ni kukirimu wageni.
Si maziwa yake tu yanayotumika, bali hadi kifuu, machicha na nyama ya nazi vyote vinapata matumizi yenye tija.
Nazi inaweza ikapikwa chai. Machicha yale yanaweza akakufanyia scrub ya mwili. Na hiyo nazi pia ina mafuta, tunatengeneza mafuta. Unapata mafuta ya nazi, unapata sabuni ya nazi, unapata shower gel ya nazi. Na kifuu kama unavyokiona, kifuu kile pia hatutupi. Vifuu vile vinatengenezwa vibirika kama vile, kifuu kile kile cha nazi kinatengenezwa vifungo. Kifuu cha nazi hicho hicho kinatengeneza urembo. Yaani in short hatutupi kitu. Kama unavyoona hiki hapa. Hili ni kifuu cha nazi, lakini tumekitengeneza kwa urembo. Umeona? Mpaka ukifanya hivi ina maana umeenda mpaka umepata kile kitu chenyewe cha asili. Kwa hiyo ukija kwenye swala la chai ya nazi, chai ya nazi kwanza ni chai nzuri sana, na ukiinywa lazima utabasamu. Chai ya nazi haina madhara. Chai ya nazi ukiinywa, nazi inajulikana inatia joto mwilini. Kwa nini upate joto la kupaka mafuta tu? Lazima mwili wako nao upate joto. Ehe. Na pia kama mtu una sukari, chai hii haitiwi sukari kwa sababu nazi yenyewe ni tamu. Watu tu wengine wanapenda sana utamu wa utamu, na ndio tukasema kwamba kwa vile watu wanapenda utamu, yale machicha ya nazi tena tusiyatupe, tuyatengeneze kashata. Kwa hiyo mtu anaweza akaja akanywa chai ya nazi, lakini tunamwambia kama unapenda utamu upate utamu, kula kashata za nazi. Yaani wewe ukipika chakula chochote zungumza, ongea nacho. Wazee wetu wa zamani walikuwa mpaka wanapika wanaimba. Sio ukamwona mtu ukamkuta jikoni aimba, kuna nazi aimba. Yaani anakibembeleza kile chakula ili ukija kukila kitu chochote bwana chataka mabembelezi bwana. Nilikuwa nataka sana vijana wajifunze hizi kazi za mikono.
Zitakazowatoa baadaye kuliko hizi watoto kutokuwa na ajira ya kuwa ya mikononi. Maana ukiwa na ajira ya mikononi huwezi kubabaishwa katika maisha.
Kwa simulizi hiyo ambayo umeweza kuisikiliza, Tanga unabaki kuwa mkoa wa pekee kama ilivyozoeleka. Kuja utakuja leo, lakini kuondoka itakuwa ni majaliwa. Juma Mungano, Crown Media.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.